Halo. Maiti yako iko tayari, njoo ifuate. Nasema hivi, maiti yako ipo tayari, njoo ifuate. Sawa mkuu.
Cha usiku. Cha usiku. Unawaza nini?
Ndiyo, nina mawazo. Kuna kitu nimekiona na natamani kuulize.
Kitu gani?
Hivi Sungwe anafanya kazi gani?
Mbona unaniuliza swali hili?
Nimekuuliza kwa sababu
Sababu gani?
nimemwona Sungwe akiwa anamwaga damu na huku akiwa anaongea na simu kuwa amechinja msukule.
Unachokiongea unamaanisha?
Ndiyo, nina uhakika kwa sababu nimeona kwa macho yangu mawili.
Sawa.
Vipi? Mbona kama unaumia sana au unakijua iko kitu?
Ndiyo nakusikia. Ndiyo. Muda nafanya hiyo kazi. Nisikize kwa makini. Muda nafanya hiyo kazi. Ni kweli kuna binti ameniona, lakini yule binti alivyoniona akageuka akakimbia. Yeye aliniona mimi sura. Ila mimi sijamuona yeye sura. Ndio. Ndio maana nakwambiaje? Yeye ameniona mimi sura, ila mimi sijamuona yeye sura. Umeelewa? Akakimbia akanipa mgongo. Kwa hiyo sikumjua yeye ni nani. Si umeelewa? Na kama wewe hizi taarifa akupa nani? Ni kama huyo mtu alikupa taarifa, basi ndio yeye alioniona. Ndio. Na hii taarifa kapewa na nani? Inatakiwa tumjue ni nani alompa taarifa yeye mpaka wewe kukuletea wewe taarifa. Ina maana kwamba huyo alompa taarifa yeye ndio alioniona. Hakuna mwingine zaidi ya huyo. Basi sawa mkuu. Sawa. Hakuna kazi isiyokuwa na mistake ndugu yangu. Sawa, nimekuelewa kiongozi wangu. Sawa.
Cha usiku mke wangu. Hebu naomba uwe muwazi. Hivi ni kweli umemwona Sungwe akimwaga damu?
Ndiyo mume wangu. Nimemwona kwa macho yangu mawili akiwa anamwaga damu na huku akiwa anaongea na simu kuwa Ameshamchinja msukule mmoja.
Kuna mtu tofauti na mimi uliwahi kumwambia?
Hapana.
Sasa nikuombe kitu. Hizo habari ulizoziona usije kumwambia mtu yoyote. Mtu yoyote. Na ukisubutu kumwambia, nitakalo kuja kukukuta mimi sihusiki. Maana unajua wazi kabisa kama Sungwe sio mtu mzuri. Vipi Sungwe?
Safi, niambie.
Fresh. Ndugu yangu umekosea sana. Tena umeteleza kiwango kikubwa tu.
Kivipi unasema hivyo?
Hapa ninavyokuambia mimi mke wangu amekuona. Tena mpaka sasa anaelewa kila kitu kuhusu wewe. Sasa unajua wazi wale ni wanawake tu. Akitoka hapa akienda kwa marafiki zake akiwaambia, unadhani itakuwaje?
Ina maana alioniona ni mkeo, si ndio?
Ndio.
Yaani mimi nakaa nafikiria naumiza kichwa, ni nani alioniona siku ile? Eh? Kumbe ni mkeo. Sasa nisikize kitu kimoja nikwambie. Ni vizuri sana kama ni mkeo ndio alioniona. Cha msingi kinachotakiwa hapa ni kitu kimoja. Tumeua msukule mmoja, tumeshauchinja. Kinachotakiwa mke wako ndiwe akavili nafasi ya ule msukule tuliochinja.
Mke wangu mimi hapana. Haiwezekani. Haujui jinsi gani ninavyompenda mke wangu. Alafu leo eti kirahisi rahisi tu tumtoe msukule. Hilo swala haliwezekani ndugu yangu.
Kwa nini nazungumza hapana? Eh? Akinitangaza mtaani, nitakaa sura yangu mimi. Nitakaa sura yangu.
Huo ni uzembe wako. Yaani wewe mwenyewe ungekuwa makini hayo yote asingetokea. Alafu eti nimtoe mke wangu mimi. Cha kufanya wewe nipe muda tu. Niwaze, nitajua nini cha kufanya. Ila kuhusu kumtoa mke wangu, hilo swala hapana. Kwa maana wewe mwenyewe ungekuwa makini hayo yote asingetokea. Sema ndugu yangu nimekosea sana.
Hello. Sasa yule mtu tulikuwa tunafikiria alioniona tayari ushamgundua.
Sawa sawa, sikiliza. Naomba tafute kitu muongee naye kwa utaratibu na muelekeze nini tufanye juu ya huyo mkewe, na kama hatoelewa tufanye maamuzi.
Umefikia wapi swala alokuambia Bwana Sungwe?
Niliwaambia nitafanya maamuzi. Mpaka sasa akili yangu inaniambia hilo swala haliwezekani. Tena haliwezekani kabisa yani.
La. Haliwezekani. Haliwezekani kwa nini? Yule ni mkeo. Umenielewa? Na swala la mkeo ni swala lepesi tu. Kwa unataka sisi tuaibike. Tuazilike. Kwa tufanye maamuzi yetu.
Mimi mtanisamehe tu bure.
Oh.
Hamjui ni jinsi gani ninavyoishi na mke wangu.
Sasa sikiliza. Swala la mke, mke kitu gani kwenye swala letu sisi? Kama mke utapata mwingine, tuko tayari kukutekea hata Mwarabu ukaishi naye. Sembuse kwenye swala hili tunaenda kuzalilika. Kumbuka mkeo ndio ameona kila kitu.
Ule ni uzembe wake Sungwe. Angekuwa makini yote asingetokea. Mimi siwezi kufanya chochote. Yaani kwa mke wangu hapana. Nampenda sana. Alafu kuhusu mke, wewe mbona unaye mke wako? Yeye Sungwe anaye. Kwa nini msitoe wake zenu nitoe mke wangu mimi?
Mke wangu mimi, mke wa Sungwe sio walioona matukio. Mkeo ndio kaona tukio. Kwa hiyo uko tayari tupate figo yake au tumtoe kafara awe msukule?